Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametaka ofisi ya makamu wa pili wa rais kukaa pamoja na Tume ya Mipango na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kuangalia utaratibu bora zaidi wa kuratibu shughuli za utafiti, hasa baada ya Zanzibar kuwa na mpango wake wa utafiti ambao umeainishwa maeneo yake ya utafiti na vipaumbele vyake. Omar Ahmed Mcheju ana habari kamili.
Akizungumza katika kikao cha kupata taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais kilichofanyika Ikulu mjini Zanzibar, Dr. Shein ameeleza kuwa katika mazingira ya sasa ambapo Zanzibar imeainisha ajenda zake za utafiti, kuna haja ya kuhakikisha kuwa taratibu za kufanya utafiti Zanzibar zinarahisishwa ili kuepuka urasimu. Katika kikao hicho, Dr. Shein ameeleza kuwa utaratibu wa bango kitita ni mkakati makini wa kuimarisha utendaji serikalini ambao unazingatia utendaji na uwajibikaji wa pamoja.
Objective kubwa ya hii exercise si kuuliza maswali mengi sana na kupata mambo ya accurate, hapana. Lengo lake ni kuweka wizara pamoja na wakuu wa idara wote na maofisa wote wajuane wizara yao au ofisi yenu ina nini. Leo mtabaini nyote kwamba kila mmoja kaijua idara ya mwenziwe, kila mmoja akajua section ya mwenziwe. Na mimi naendelea mbele kueleza kwamba ikiwa leo mkurugenzi X kwa muda wiki ana dharura, hayupo kazini, utaambiwa wewe nenda kaifanye kazi yule mkurugenzi, kakaimu, utakaimu vizuri sana.
Ameongeza kuwa kwa sasa wizara nyingi zimeonyesha mabadiliko makubwa katika utendaji wao na kwamba vikao vya kupitia taarifa za utekelezaji wa shughuli za serikali zinaonyesha mabadiliko hayo. Ameeleza kuwa hivi sasa watendaji wengi serikalini wanajituma na kuonyesha umakini katika kazi zao kutokana na mfumo huu ambao umeweka bayana majukumu na mgawanyo wa fedha katika shughuli za serikali kwa kila kipindi. Katika kikao hicho, makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi amewashukuru viongozi na watendaji wa ofisi yake kwa kufanya kazi kwa bidii na kueleza kuwa maswali yaliyoulizwa katika kikao hicho yanatoa fursa kwao kujisahihisha na hivyo kufanya vizuri zaidi katika utekelezaji majukumu yao. Aidha, amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa miongozo mbalimbali anayotoa katika vikao hivyo ambayo imekuwa chachu katika kuimarisha utendaji serikalini. Akizungumza kabla ya kuwasilisha taarifa hiyo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed ameeleza kuwa katika kipindi hicho ofisi yake imetekeleza shughuli mbalimbali ambazo zimezingatia mipango mbalimbali ya maendeleo, ilani ya uchaguzi ya CCM pamoja na maelekezo ya hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa katika hotuba yake ya ufunguzi wa Baraza la Tisa la Wawakilishi. Aidha, amebainisha kuwa katika robo hiyo ya kwanza wizara hiyo pamoja na taasisi zake ilipatiwa jumla ya shilingi bilioni 10.2 ikiwa ni asilimia 101 ya bajeti ya wizara hiyo ya shilingi bilioni 10.1 kwa kipindi hicho.
Mheshimiwa Rais, katika robo ya kwanza kuanzia Julai hadi Septemba, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais pamoja na taasisi zake imepanga kutumia shilingi bilioni 10 121 milioni 159,910, ambapo kati ya hizo imeingiziwa shilingi bilioni 10 241 milioni 572,447 ambazo ni sawa na asilimia 101.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.
Waziri.